Safi sana. Tunamshukuru Mungu kwamba anatupa maono kila siku upya hadi upya. Kazi yetu viongozi wa dini tupo kuwasaidia watu waishi vizuri kwa amani, wapate afya, wafanikiwe. Sio kuwanyong'onyesha, kuwafanya mpaka wafe, kuwaibia viela vyao, watangetange. Na wakati mwingine makanisa haya yamevunja ndoa za watu. Mwanamke tangu asubuhi yuko kanisani mpaka saa 4 usiku. Anazoea sura ya mchungaji na sura ya nabii mpaka anasahau sura ya mumewe. Kwa hiyo haya mambo lazima tuwaambie watu kuna kazi na sala, dua na kazi. Kwa hiyo wakati mwingine kuna utu pia, tujali utu wa watu, ndio maana tunazungumza habari ya uchangiaji damu.
Wakati wewe ukipambana na sakata la kuokoa maisha kwa kuchangia damu ili watu waweze kupata damu, kuna baadhi ya wachungaji wanawaambia waumini wao wafunge mpaka kufa. Hii imekaaje?
Sasa hii ndio watu wamekosa maandiko, nimewaambia mara nyingi watu hawajui maandiko, hawajui neno, wanasonga mbele, Ukristo wenyewe hawaujui. Wewe shida kubwa wakati mwingine Ukristo wenyewe hawaujui. Na sasa hivi wenzetu wale wa imani nyingine dini yao imebaki kwenye lugha ile ya asili, ile inasaidia sana. Sisi imerudi kwenye Kiswahili, kila mtu akisoma mhubiri. Yaani kila mtu akisoma akiamka asubuhi mhubiri, mimi nabii, mimi nani? Yaani kila mtu hajulikani ametokea wapi, mtoto wa nani, ametokea katika mazingira gani, huko nyuma tabia yake ilikuwaje, kila anayeamka. Kwa sababu hawa waumini wetu hawajui neno, hawajui hata Ukristo wenyewe. Kwa hiyo yoyote wanaosikia wanaenda, wana maswali ya maisha, wanahitaji majibu yoyote yale ujue. Na wakati mwingine hawa wanawafanyia vitu wanavyotaka kama vya kishirikina shirikina hivi. Wanawapa maji, wamewapa jiwe, wamewapa epo. Kwa nyumba zao za ibada za kawaida hivyo havipo. Na mwanadamu anatembea na maswali, anahitaji jibu lolote la kama la ovyo. Na niwaambia utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee hata kama umwi viungo vimechoka ndio ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo utoto utumwa wanapelekwa popote. Kwa hiyo lolote jibu, lolote lile kwenye maswali wanalipokea kwa ajili ya dhiki na njaa. Kwa hiyo wakati mwingine ni watu hawajui neno, watu wanadanganywa. Sisi tunaosimama mbele madhabahuni tunawadanganya, shida zao ndio tumepata dili, unajua. Kwa hiyo tabu sana, tumefika pagumu sana, pabaya mno. Pia tunatia aibu ya Ukristo, ni fedheha na aibu kweli ukisikia. Mahali pengine hata mauaji ya kimbali kule Rwanda, wachungaji walishiriki sana, viongozi wa dini sana. Ukionekana unaitwa mchungaji ni aibu kweli, unajua. Yaani unaona aibu hata kuvaa kola. Sasa tumeshiriki kwenye mambo mengi ya ovyo ovyo. Ukiyasikiliza ni ukakasi. Mtu anawezaje kuua watu wengi wa namna hiyo? Hapo anajiita mtumishi wa Mungu, anasimama anajiita mtumishi wa Mungu. Hii ni aibu. Na hii sio aibu kwa ajili yake yule Mackenzie kule Kenya kwa mfano. Aibu kwa Ukristo duniani. Ni aibu kubwa sana. Na watu wanatudharau mno ujue. Hawa kizazi cha leo wanashangaa Ukristo gani? Hawa watoto wetu wa leo hawajui waende wapi. Wakati unaua watu kiongozi wa imani. Ni aibu kubwa. Na hawa hatuwaiti hawa viongozi, hawa hatuwaiti wachungaji. Kumuita mchungaji mtu wa namna ni aibu kubwa. Hawa ni watu mabaradhuli hawa, wamejiingiza kwenye mambo ya kanisa kwa ajili ya kipato. Wamejiingiza kwenye mambo ya imani kwa ajili ya kipato. Hatuwaiti wachungaji, kumuita mchungaji ni aibu kubwa. Hata mimi wakati mwingine kuvaa takola unaona aibu. Watu wanakuuliza maswali hayo hayo. Baada ya kuuliza maswali ya kuwastawisha watu kimwili, kiroho na kinafsi, tunauliza maswali ya kuua watu. Dunia imekwenda mbali sana. Nasimama mbele kuua watu. Hey. Na Paulo aliandika watu fulani, mtume Paulo anasema kila anayeua alifikiri anafanya kazi ya Mungu. Nabii Yeremia aliandika kuna watu wanafikiri kwa kuua watu wanafanya kazi ya Mungu. Fahamu zimefungwa. Wamefungwa fahamu wale watumishi kama sisi, wamefungwa fahamu waumini. Ufahamu umefungwa sana. Hakuna neno, hakuna Ukristo, wala haueleweki Ukristo ni nini. Angalia madhehebu kila siku, kila mtu akiamka asubuhi, mimi mchungaji, mimi mtume. Kila mtu akisema mimi mchungaji, mimi mtume. Kila mtu anaamka asubuhi ujue. Akikosa kazi ya kufanya, amemaliza chuo kikuu, Bible mkononi. Mimi mchungaji, oh haleluya. Na sauti inabadilishwa, oh haleluya. Oh haleluya. John Areo, John Areo. Hasemi leo ujue, John Areo, John Areo. Na sauti imebadilika, John Areo, John Areo. John ya leo. Eti John Areo, John Areo. Hapa leo utatoka moto, John Areo. Na sauti ana change ujue. Hiyo watu wanamwamini wakimsikia hivyo John Areo, John Areo, na Bwana anatemea maiki mate. Bwana, unajua mtumishi. Ukisema hivi Bwana Yesu wala hakukubali. Bwana, wanajua huyo mtumishi. Sauti inabadilika na sauti linafoka wakati wote makelele, unajua sasa ukiwapigia makelele watu unateka akili zao. Yale makelele kwa nguvu. Hata kwenye baa mara nyingi yale makelele yanakuteka usahau nyumbani. Funguliwa muziki kweli kweli, baada ya muda unasahau nyumbani. Ukija kucheki saa 8. Kwa hiyo unasema mbele ile mikelele, akili inatekwa, unasahau home, maisha yanasonga mbele. Unamwamini yule mtu. Watu wanaona watumishi kama miungu. Watumishi ni watu wa kawaida, watapita hapa duniani. Wao sio miungu kamwe. Na hii ndiyo shida kubwa, ufahamu.
Mungu atupe maarifa. Suleimani anasema kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Hatuna maarifa. Imani yetu wakati mwingine sisi wa imani hii tunaenda bila ya ukombozi wa fikra. Hatuhitaji maombi dunia hii, tunahitaji ukombozi wa fikra. Maombi ni uhuru wa bendera, ukombozi wa fikra ni uhuru wa kiuchumi. Amen. Tunahitaji fikra zikombolewe sasa, kwamba hakuna mwanadamu anayetupeleka mbinguni. Yule ni kiongozi mbele, kama vile mbuzi unapeleka machungani, atatangulia mbele, lakini sio mwenyekiti. Yule ni kiongozi tu, hatuwezi kujiongoza wote, lakini tunamwamini hapa Mwenyezi Mungu peke yake, na hakuna mwenye mbingu ya kutupeleka. Kwa hiyo sasa tukimsikiliza huyo, tukamwamini yeye moja kwa moja, chochote atakachosema tunakubali. Tunatengenezwa mazuzu. Akili yote imefungwa, mazuzu wa imani. Wenzetu wa imani nyingine wanawaita maamuma. Mimi nafurahi sana maamuma. Sisi huko tunawaita manyumbu. Nyumbu anakwenda kokote, wenzao wanakufa na nyewe hapo manyumbu. Yani kama vile fisi, nilienda Ngorongoro, kuna fisi anasubiri nyumbu afe. Nyumbu amepumzika, anasubiri pengine watakufa pale. Kutwa nzima baada ya kutafuta chakula anasubiri nyumbu afe. Ukristo wa leo wa unyumbu, popote watu wanaenda, wamepewa jiwe, wanapokea epo la upako, wanapewa mafuta, wanakunywa mpaka wanaharisha, wanakimbia tu kama nyumbu. Wale simama mbele anawacheka wao, wamekonda wembamba tu, wataanguka kesho. Yule viongozi na vitambi namna hiyo, gari Prado, gari. Yani sisi matajiri wao wako hoi, kazi yao ame bas. Kuna mahali wanapewa hela watu wenyewe wako pale, kazi yao kupiga vigelegele. Alulululu, miaka yote wanasubiri pengine watapewa. Wanapewa hela watu maarufu ujue. Yani ndio unyumbu, unyumbu, unyumbu wa imani. Wenzetu wanaita maamuma, nafurahi sana maamuma. Wanajua kabisa mtu asiyejua kitu maamuma hawezi kushiriki jambo lolote. Sisi maamuma ndio viongozi. Hatuwapimi. Wenzetu wamebaki kwenye imani nyingine, wamebaki kwenye lugha yao ile ile. Hizi kila mtu Biblia inasomwa Kiswahili, basi kila mtu akiamka anasoma Bible. Anahubiri, muhubiri, eti Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio kitu gani bwana? Roho Mtakatifu kila mtu anaye. Anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiwaambia mpaka mkasome, mkae chini na watu na marabi na walimu wawaelekeze na wanazuoni wawaelekeze, hawataki. Wanasema tunahitaji, na wanataka hawa waumini wetu hao wanataka waambiwe mambo mazuri tu. Ibada za kawaida hizi ukiwaambia mambo ya kawaida tu ya kumtii Mungu, kumwamini Mungu, kumcha Mungu aende mbinguni, hiyo hawakubali. Wanataka waambie pokea, ni mwaka wa kufunguliwa. Kila siku mwaka wa kufunguliwa. 2022 wameambia hivyo, ni mwaka wa kufunguliwa. Amen. 2023 ni mwaka wako wa kufunguliwa. 2024 ni mwaka wako wa kufunguliwa. Hapo ndio wanafurahi kweli. Daka gari yako, endesha gari. Unasikia mpaka nyimbo wakati mwingine wanaimba haro mbinguni nataka dola. Majitu yani mbinguni unapiga simu upate dola. Halo mbinguni, mimi nimecheka kweli na vidole vyao wamening'iniza sio walemavu. Halo mbinguni nataka dola. Yaani unawaona watu wazima wasomi wajinga wajinga. Waache wakaangwe. Waache wauawe kwa ujinga wao. Wale wanaowaua sio hawana kosa, watajuana na Mungu mbinguni. Hawa wanaokwenda kwenye ujinga. Ninaona nilikwambia bange na we mgomvi nani? Mgomvi wewe bange unalifuata. Pombe na we mgomvi nani? Pombe iko kwenye baa, wewe unaifuata mwenyewe ndio mgomvi. Mtu kafungua kanisa lake umjui vizuri, unaenda wewe ndio mwenye matatizo ujue. Na dini yako unaijua tangu zamani. Hujui tu unaenda umjui katokea wapi, kajiokoteza wapi. Wengine wana changamoto ya afya ya akili, wengine wanakula ndumu, wanakula bange. Wewe wanawaoneni nyinyi kama kuku wa kuchoma. Hata akiwachoma potelea mbali. Kisha kula ndumu yake. Na nyinyi mnashangilia, anawapuna hela zenu na wenyewe anawaua. Apoteze ushahidi, maana mmeshauza nyumba mtakwenda kumshtaki. Wale wa Makenzi amewashawishi wauze nyumba, auze kila kitu. Asipowaambia sasa safari ya mbinguni imefika, angepelekwa mahakamani. Ngoja niwaue mapema nipoteze ushahidi. Hela zao za nyumba nishapokea. Unaona? Hayo ndio maisha yaliyofanyika. Tumieni akili waumini wetu jamani. Yaani hata akili kidogo hamna mjue. Yaani hata chembe ya akili hamna. Nafua hata ya wapagani. Hata akili kidogo hamna kwamba huyu anatupoteza. Hamrudi hata kwenye neno jamani kweli. Tumieni akili wapendwa.
Okay, mchungaji, labda tutajie sifa za kuwa mchungaji, kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji lazima waende shule wakasome ili wawe wachungaji. Labda
Hiyo ya shule watu leo hawataki, wanachelewa. Kuna hela huku utangojea shule. Waumini hawa hela zipo. Yaani wewe ukiweza kujieleza vizuri, uende shule zao ukafanye nini? Wanasema Roho Mtakatifu tu ameniita. Tutajuaje una Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni habari yako na Mungu. Ndio maana hata wasichana kwenye makanisa wanavaa vinguo kama wamesahau umri wao. Tukiwaambia Mungu anaangalia roho, roho mpelekee Mungu. Sisi tunaona mapaja. Funika mapaja yako mjinga. Huwezi kufunga, huwezi ukavaa taulo kufungia ndoa. Kila nguo ina mahali pake. Unaona? Kwa hiyo habari ya Roho Mtakatifu wewe sema na Mungu. Sisi tukuone umepita hatua gani?
Sasa leo ukiwaambia hizo hatua anazopitia za uchaguzi, upelekwe vioni, uwekwe na watu wakufundishe falsafa, wakufundishe psychology, philosophy ufundishwe namna ya kuzungumza na watu, namna ya kwenda na watu, hivyo hawataki ujue. Wanasema roho wa Mungu tu. Yesu alikaa na wanafunzi miaka 3, angewaruhusu kwenda kuhubiri mara moja. Aliwakataza kwanza wajue, wawe na maarifa. Na mambo mengine aliwakataza asiwaambie watu. Aliona akili zao bado, msimwambie mtu, watayasema vibaya. Leo mtu anaamka ameota tu, Bwana amenionyesha. Sasa tuliota wote. Mie kuwa mtumishi, Bible mkononi tayari, barabarani anapita huko tayari. Na watu wana matatizo juu. Shida za watu ndio dili yenyewe. Matatizo yao tumewafanya kuwadili kabisa. Kwa hiyo kuna utaratibu kama makanisa yetu mpaka utambulike, alafu upelekwe kwenye kamati zikae zikuchambue tabia yako, upelekwe chuoni miaka 3, 4 mpaka 5 wakuangalie unaweza ukoje. Kama una changamoto ya afya ya akili, unakula bange na unga, unakula ndumu na ngada, wakutoe mapema. Lakini sasa wao hawataki utaratibu huo, wanasema tunahitaji utaratibu. Yeye mwenyewe Yesu alianza miaka 30 akili imekomaa. Na anafundishwa na Mungu mwenyewe. Hatukatai Roho Mtakatifu, lakini tunataka tukujue umetokea wapi. Usije ukatuua bwana, pengine umetoka ndani jambazi ujue. Usije ukatua, tukufahamu. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Huwezi kuamka asubuhi ukasema afisa mtendaji, haiwezekani. Hata baba kuna utaratibu. Mimi siwezi kuamka asubuhi nikasema baba yenu umri mdogo. Watu wote wanashangaa, hata baba kuna utaratibu. Kila kitu kuna utaratibu. Mungu ni wa utaratibu. Yaani kila mtu akiamka sasa mtumishi, tutafika wapi? Kila mtu mimi mtumishi. Utumishi hatukatai, lakini kwenye ngazi gani? Kwenye ngazi fulani lazima watu wakufahamu, ujue, upite hatua. Hatukatai kila mtu sio mtumishi. Anaandika kwenye Waebrania katika ule mstari wa 10 mpaka 19, sura ya 10 mstari wa 19 anaandika. Anaandika vizuri kabisa, uzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Anaandika kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9. Mtu yoyote mtumishi, mtu yoyote kiongozi, lakini kwenye ngazi ya kutuongoza kuna utaratibu. Sisi wote wanadamu tuna thamani sawa. Kwenye ngazi ya kutuongoza tukufahamu, kuna utaratibu. Utaratibu lazima uwekwe. Hawa wanadamu wana utaratibu, hata mbuzi wana utaratibu. Hawezi kutoka wote pamoja kwenda machungani, lazima mmoja atangulie, hata kama hujamchagua kuwa mwenyekiti na hajui kama yeye mwenyekiti, lazima mmoja atangulie. Maisha yana utaratibu, sio kwenda ovyo. Ukiamka asubuhi, jamani mie baba. Ukiamka asubuhi mie meneja. Meneja wa wapi? Ukiamka asubuhi mimi sio afisa mtendaji. Wapi? Kuna utaratibu kwenye kuongoza watu, ndio tunachosema. Tukufahamu unatokea wapi. Hata kwenye mpira captain, sio kila mtu asamie captain. Kuna mtu anachagua wewe captain. Tunakuona maisha yako mazuri, una uvumilivu, unatia moyo watu, captain. Sio golikipa kule ghafla asamie captain huku, bwana. Hiyo haiwezekani. Hapo ndipo tulipokosea. Na pia viongozi wa nchi wakati mwingine serikali zetu lazima zifuatilie. Zifuatilie vitu ambavyo wamevisajili, wafuatilie. Wapo watu wa usalama wa taifa, wafuatilie kutulinda. Kwenye msafara wa mamba na kenge tumo. Wote wanaosema Bwana Bwana, Yesu alisema si wote watakaoingia ufalme nini wa mbinguni. Sio kila asemaye Bwana Bwana. Alitoa tahadhari mapema, aliwajua. Kushika Bible, kushika Biblia, kuhubiri sio mtumishi kila mtu. Bwana Bwana Bwana. Bali atendaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wanafanya mapenzi ya Mungu.
Okay, mchungaji, tunataka tuambie Makenzo alikiuka kifungo gani ambacho kilikuwa kinamwambia waumini wafunge mpaka kufa? Kuna kifungo chochote ambacho kinaonesha?
Ipo Biblia kuua watu. Kutoka Nabii Musa alisema kwenye Kutoka sura ya 20, usiue. Kuwaua watu kwa kwenda mbinguni sio sahihi. Yaani kuwafanya watu mpaka wafe ndio amekiuka hiyo dhambi ya uuaji. Amewashawishi watu, amewadanganya wakafa, ameua.
Unahisi Makenzo anajivunia nini? Kwa sababu tumeweza kuona video ambayo akitoka mahakamani na akasema mnachopambana nacho hamkijui kitawalamba. Unahisi Makenzo kuna nini ambacho anajivunia?
Sasa we muuaji anakuwa na akili? Akili ishaharibika, kwani wewe huwezi kujua mtu aliyeua anakuwa na akili? Damu za watu zinamchanganya ujue. Ana akili tena size, kesha ua. Mtu anayeua mpaka afikie kiwango cha kuua watu, akili anaitoa wapi? Ajivunie nini? Akili imevurugwa. Yaani yule mtu hafai kabisa, ameondoka kwenye utu, wala hajutii matatizo, ameondoka kwenye utu. Umeshamuona shetani anaomba msamaha? Tangu umekaa duniani umesikia shetani kaomba msamaha mbinguni? Hiyo roho ya shetani ujue haiombagi msamaha hiyo. Hiyo inaona sawa tu, kila auaye nafikiri anamtumikia Mungu, naye ufahamu wake pia umefungwa.
Unajua kwa upande wa Mackenzie pamoja na Ezekiel. Ezekiel naye ni miongoni mwa watu ambao tayari nao wapo kwenye mahakamani na chanzo kikubwa ni hiki hiki. Unahisi Ezekiel na Mackenzie wanashirikiana?
Sijafuatilia sana, lakini nimesikia kitu kama hicho, lakini sijafuatilia sana. Kwanza hata kufuatilia kwenyewe sihitaji wakati mimi tunafuatilia mambo ya msingi wakati mwingine. Haya tunafuatilia tu ile kutoa fundisho ujue. Kwa wengine ambao akili zimetekwa, hawana akili hata kidogo, wanakwenda ovyo ovyo, wapate fundisho. Tunahitaji kutulia, kumcha Mungu tu. Hawa wanadamu wanaokuja watapita, watabaki Mungu peke yake. Hawa wanatupotosha wakati mwingine, sio wote, baadhi yao wanaletea upotovu. Ukiona mtu anakushawishi kufa uende mbinguni, hilo swala lingine sasa. Sisi tunaombea watu wapone, wamtumikie Mungu, waitumikie serikali. Wewe unawashawishi watu wafi? Tena unawaua kwa kufunga, kwa kuwadanganya ujue, na vitoto vidogo vichanga kabisa. Hii sio sahihi ujue.
Kamuone Yesu.
Ukamuone Yesu. Sasa unamuona Yesu kwa kujiua. Wewe ndiye hata uko mbinguni, umeutoa uhai, umedharau uumbaji wa Mungu, hukuthamini uumbaji wa Mungu. Na kwa nini hawa waumini wetu hawasikii? Wako kama nyumbu. Kokote wanakwenda hawasikii shida walizonazo, wanafikiri kuna mtu atatatua shida zao. Mwenye utatuzi wa shida ni Mungu aliyekuleta duniani, anayejua safari yako ya maisha peke yake. Hukujua leo tutakutana hapa, tumekutana. Hii ni mpango wa Mungu, ni safari ya Mungu. Unamwendea mtu atatue, yeye mwenyewe ana shida kibao. Yaani wewe unaenda kwa afisa mtendaji kushtaki juu ya ndoa yako. Ndoa yake pengine ndo haijakaa vizuri, anakushangaa huyu vipi? Unaenda kwa Mackenzie anakuhubiria anataka hela yako. Ukimaliza anakupuna buku yako mbili, buku tatu anapuna. Yeye mwenyewe shida kibao. Tukae tusikilizane, tumche Mungu, twende mbinguni. Habari ya mbinguni ni ya Mungu, sio ya mtu, sio ya mchungaji. Ni ya Mwenyezi Mungu peke yake tu. Hawa tunawasikiliza, tunasikiliza maandiko yake. Mtu akiwa nje ya maandiko tunaondoka. Hatuwezi kuuziwa epo kama wajinga. Epo la upako kutokea wapi? Ujinga tu. Kuna epo la upako, upako anao Mungu. Kuna kwenye epo upako. Watu wanabeba viudongo, wanakanyaga mchanga eti mpaka wanapata mapepo. Ni ushirikina tu umeingizwa kwenye nyumba za ibada, ushirikina tu. Ukisema watu wanakasirika, ni ushirikina umeingizwa kukanyaga mchanga uliobebwa Israeli. Israeli wenyewe wanauana kule kule. Mbona ungewabariki wenyewe kule? Wangekuwa na maisha mazuri. Wanauana kucha kutwa na Wapalestina. Mbona ule mchanga ungewabariki wao? Yaani tumefanywa wajinga wajinga. Mtu anaenda kwenye mikutano si wapi Dodoma anarudi na viudongo badala ya Mungu ujue kiudongo. Udongo. Mbona ule udongo kule Dodoma ndio ungebadilisha Dodoma ingekuwa paradiso. Yaani ujinga, akili imetekwa kabisa, hata kidogo hamna. Ukristo wenyewe hatujui. Viongozi pia sasa tumepata shida za watu dili, watu wenyewe wajinga wasikii, wabishi. Wabishi waache wakangwe kama kibua, watakangwa sana. Na watasema mzee anakula bangi, anakula ndumu na ngada, waache niseme. Hata wasemeje, yani wananiudhi kweli, wanautia fedhea Ukristo, wanauaibisha Ukristo, tunafedheheka wachungaji. Ukiitwa mchungaji wenu watu wanasema ndo wale. Mimi juzi wamenipigia simu, wewe Mackenzie do. Yaani mimi Mackenzie tena. Yaani wananipachika majina kina Mackenzie, baada ya majina mazuri nimepachika jina, mmoja amenipigia simu, wewe Mackenzie. Lo lo lo. Yaani karibu nikasirike, nikaona ngoja nicheke, tumejidhalilisha wenyewe ujue. Mimi Mackenzie.
Unahisi dini ya Kikristo ifanye nini ili iweze kuepukana na haya matatizo ambayo yanakuja? Kila mmoja akianzisha kanisa lake linakuwa hivi.
Sio dini pia, hata serikali ina usajili ya madhehebu wakati mwingine naye iwe makini. Lakini watu warudi kwenye neno. Wenzetu wa imani nyingine wanasoma msahafu wao tu, au sio? Sio hadithi za watu za ovyo ovyo tu. Wenye neno. Basi tukirudi kwenye neno, tukifundisha neno, utaratibu wa kuwapata watumishi ufuatwe. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Sio kila mtu asubuhi anaamka anasema mimi nabii, mimi mtume. Kutokea wapi? Mtume anakaaga Dar es Salaam, ana Prado. Mtume vijijini anafungua makanisa zamani. Sasa wewe leo uko down na Prado na kiyoyozi, mie mtume. Wewe umetoa wapi hiyo? Hayo maneno ya mbwembwe tu, na watu ukiwaambia wanakasirika kweli. Weshatekwa akili zao. Hata wale walikuwa Mackenzie wanalalamika, wanamtetea huyo. Yaani kuwafungua wale watu inatakiwa miaka mitatu minne, akili ishavurugwa kabisa. Kuwafungua. Baba mmoja amesema watoto wake ilichukua mwaka mmoja ndio wamefunguliwa. Mwaka mmoja kule Kenya. Walioenda kwa Mackenzie wameacha chuo, wameacha kazi, wameacha kila kitu. Ukiona mtu anakushawishi kuacha kusoma, na maandiko kwenye Suleiman kwenye Mithali anasema mshike, mtafute sana nini? Elimu. Wewe anasema acheni elimu. Ndio Biblia hiyo kweli. Suleiman mfalme Suleiman alikuwa tajiri, lakini amesema mtafute sana elimu, mshike sana elimu wala usimwache aende zake. Yeye anasema acheni shule.
Acheni elimu, hivyo vitu vya shetani. Yaani hata kupima hakuna ujue. Elimu ina ushetani gani? Labda mambo ya ovyo ovyo ya magharibi ya kijingajinga yanayoletwa hayo ndio shetani, lakini elimu, maarifa, ukiona watu wanaenda hivyo ni tatizo kubwa jamani, tatizo kubwa. Lazima serikali iangalie watu wanaoanzisha imani, lakini pia viongozi wa dini ndio wakati wa kuamka, wale wa kweli wafundishe watu, lakini waumini wetu acheni unyumbu. Hata kama mnakasirika hilo neno unyumbu, wewe wa imani njoo wanaita maamuma, sisi tunaita nyumbu. Njaa zenu hizo mtakangwa huko kama kibua, acheni njaa. Mtakangwa kama sangala, kama samaki, acheni njaa hiyo. Kwani kuombewa apate utajiri.
Okay, mchungaji, tumalizie hili hapa.